Akihutubia mbele ya wabunge na maseneta, rais alizungumzia baadhi ya mambo aliyoyatekeleza katika kipindi cha miaka 5 ya utawala wake, ikiwemo maboresho kwenye sekta ya afya, uchumi, kuimarisha jeshi na usalama mashariki mwa DRC, huku akilaumu nchi jirani kwa kusababisha migogoro ya kisiasa ndani ya DRC.
Toujours dans le volet sécuritaire,
Bado katika nyanja ya usalama, mmiminiko wa wakimbizi unaotokana na migogoro mbalimbali ya kisiasa inayosimamiwa vibaya katika baadhi ya nchi jirani, pamoja na uhalifu wa kimataifa na usafirishaji haramu wa madini, yote ni sababu za ukosefu wa usalama na ni chanzo cha masaibu ya wananchi wenzetu. Hii inahitimisha ahadi yangu ya kidiplomasia niliyosema hapo awali kwamba hakuna kinachoweza kuamuliwa Kongo bila ya Wakongo.
à travers la formule.
Mjini Kinshasa, wananchi walikuwa na haya ya kusema.
Tunasikia anajitetea kwa wingi, lakini kwa réalité kazi hakuna. Amezoza sana, lakini kazi hakuna. Tunasikia tu watu wanasema, anasema tangu alikuja anatuahidi sana, lakini maidishi yoyote ambayo anaahidi hakuna hata kitu moja ambayo inafanyika.
Sikia maneno yake kutu naliona kutu na ku television. Naona vile kuna sema na vile alisema kule, me maneno yetu chi sasa hivi haiyakuwa changement, haiyakuwa. Tuko tu benye kuteseka na basoda kututesa.
Hii ni hotuba ya mwisho kwa umma ya rais aliyemaliza muhula wake Felix Tshisekedi, wakati kukisalia siku 3 pekee kabla ya kampeni za uchaguzi kuanza katika uchaguzi ambao utafanyika tarehe 20 Disemba mwaka huu. Rais Felix Tshisekedi ni miongoni mwa wagombea 26 wanaowania kiti cha urais, huku akitafuta tiketi ya kupata muhula wa pili. Job Malenga, VOA News, Kinshasa, DRC.